Yes, tumeshuhudia mechi ya CAF Champions League ya timu yetu ya ndani kabisa Young Africans dhidi ya CBE ya nchini Ethiopia. Mechi ambayo kwa muda mrefu ilionekana Young Africans wakitawala, wametengeneza chances nyingi na si chance tu, wametengeneza clear chances nyingi, lakini sasa katika chances zote ambazo wamezitengeneza wamefanikiwa kuiutilize nafasi moja tu na kuwa goli kwa shots on target saba ambazo wamezipiga, kwa clear chances ambazo wamezitengeneza ndani ya box la CBE, zilipaswa wao kuweza kuadhibu ambavyo ilihitajika, lakini hauwezi ukaizungumza moja kwa moja kwa sababu si kila mechi ambayo timu bora inacheza basi itafanikiwa kushinda goli nyingi, na pia kuna factors nyingine ambazo Young Africans wale kwangu mimi naziconsider: muda ambao timu imekutana, imefanya mazoezi timu mara mbili tu. Ukiangalia hali ya hewa ya Ethiopia na Dar es Salaam tofauti kabisa. Kule tunaziita nchi ambazo zipo katika subtropical highland climate, yaani nchi ambazo zina hali ya hewa ya milimani. Kule kunakuwa kuna mgandamizo wa hewa sana. Kwa hiyo at least timu inahitajika isafiri hata siku 4 kabla ili kuweza kuizoea hali ya hewa. Kwa factor zote hizi kwa pamoja ukija kuzijumlisha unakuta kuna ugumu ambao Young Africans waliupitia, ingawa huwezi kuiweka subjective kwamba walikosea, na katika mchezo unaofuata ni lazima kila chance ambayo wanaitengeneza waweze kuitumia. Lakini mchezo bado upo katika mzania wa Young Africans kwa sababu walikuwa ugenini, wameweza kupata goli moja ambapo kwao ina faida kwa sababu ni goli la ugenini. Kwa hiyo kwa mechi sasa ambayo itakwenda kuchezwa ya mzunguko ya raundi ya pili itakuwa katika mkono wa CBE kwa sababu wao ndio wataamua. Ili waweze kufuzu katika hatua ya makundi ni lazima washambulie Young Africans na waweze kufunga goli, na tunafahamu hatari ya kumshambulia Young Africans ipo vipi. Kuna wachezaji wengi ambao wao hawataamua kupishana na wewe, wataamua kukaa hata katika mid block, watakusubiri katika transitions pale ambapo unapoteza mpira ndipo haraka watakushambulia na waweze kukufunga na pale waweze kuimaliza mechi. Kwa hiyo kwangu kwa Young Africans sina wasiwasi nao sana kwa sababu ni wana wachezaji wengi ambao ni dynamic, sio wachezaji ambao wana uwezo wa wanapokuwa na hawaperform vizuri basi inakuwa ni performance labda ya muda mrefu, kwa sababu katika mechi hiyo hiyo utamzungumza Stephane Aziz Ki na Prince Mpumelelo Dube ambao hawakuwa na performance nzuri, lakini waliweza kwa outshine kabisa CBE na wakapata chance moja. Stephane Aziz Ki akatengeneza, then Prince Mpumelelo Dube akaimaliza ile chance na wakaweza kufunga. Kwa hiyo kwa Young Africans sasa namna gani ambavyo wanakwenda kuapproach mchezo husika, ni lazima kwamba kwa kila chance ambayo wanaitengeneza waifunge, kwa sababu ndo shida pekee ambao walikuwa nayo katika mchezo husika ambao waliucheza. Ukiangalia wachezaji wao wengi ambao walikuwa katika kikosi, wengi walikuwa katika timu zao za taifa na wengi walicheza. Ukimzungumza Dickson Job, ukimzungumza Ibra Bacca, walikuwa katika timu zao za taifa. Ukimzungumza Kennedy Musonda, kina Clatous Chota Chama, wote walikuwa, kina Khalid Aucho. Kwa hiyo kuna ile fatiki fulani ambayo wachezaji wanakuwa nayo kuelekea mchezo husika, kwa sababu wale ni binadamu na tunajua binadamu wote yeyote lazima awe anakuwa anachoka. Yes, kwa hiyo kwangu, kwa Young Africans kwa mchezo unaofuata dhidi ya CBE ni mchezo ambao na imani zaidi ya asilimia 60 kwamba Young Africans atafuzu, kwa sababu kila nikiwaangalia CBE kwa namna gani ambavyo watawabiti Young Africans, ni lazima wawashambulie kwa idadi kubwa ya wachezaji, kwa sababu obvious Young Africans akiamua kukaa nyuma atazuia na idadi kubwa ya wachezaji, na akiupata mpira ana the likes of kina Pacome Zouzoua, akina Stephane Aziz Ki, akina Prince Mpumelelo Dube, akina Mudathir Yahya ambao muda mwingi wanakuwa wanafanya movements zao uwanjani pamoja na Khalid Aucho, kuangalia namna gani ambavyo wanapokonya mpira wapinzani na kuinitiate mashambulizi pale pale, of which Young Africans watakuwa wapo hatarini. Zipo moments ambazo tumeziona timu kubwa zikipoteza, bado nafasi ya CBE kuwafunga Young Africans ipo, lakini sasa na namna gani Young Africans anakwenda kuiapproach mechi itakuwa ni fumbo kubwa sana kwa CBE, kwa sababu wenyewe wakiangalia mechi kwa mzania ambao upo sasa hivi wanauona ule ugumu ambao utakuwepo kwa wao katika ardhi tofauti kabisa na Ethiopia, kuifunga timu ambayo kwa takriban misimu 3 hivi ni timu ambayo imekuwa ni timu bora na imekuwa na mfululizo wa kuwa na matokeo ambayo ni mazuri. Mimi kwangu kwa Young Africans niwe muwazi tu kwamba ikitokea Young Africans ametolewa katika hatua hii, kwangu itakuwa ni naweza ngasema ni loss kubwa sana, kwa sababu nikiangalia Young Africans naitizamia angalau ikatolewa katika hatua ya nusu fainali, kwa sababu hauwezi ukawa una malengo ya kuwa bingwa wa Afrika alafu hatua ya mtoano inakupa shida wewe kuweza kuifikia hatua ya makundi, wakati tunaziona timu kubwa kina Ahly wakina Wydad, hatua hizo huwa wanazipita na wanakuwa wanafikiria malengo makubwa ambayo wanakuwa nayo, sababu michuano ikianza Ahly yeye anawaza kuwa bingwa, hawazi si kwa kufika makundi, na Young Africans lazima ajitengenezee hiyo tendency kwamba hatua ya makundi hiyo ni hatua rahisi kwake, mini ya mtoano hiyo ni hatua rahisi kwake kupita kufikia hatua ya makundi na kuangalia sasa hizi hatua zingine za playoff, za knockout stages ambazo wanazicheza kuiendea fainali yenyewe ambayo ndio lengo husika la michuano mikubwa hii ya CAF Champions League.